Bima ya afya umeendelea na mpango wa kuwashawishi na kusajili makundi mbalimbali katika sekta binafsi kujiunga na mfuko ili kuwawezesha kupata huduma za matibabu, ambapo mara hii wamekutana na kuweza kufanya mazungumzo na watu wa masuala ya waongozaji wa utalii jijini Arusha. Hatua hii imekuwa ni moja ya kazi ambazo zimekuwa zikifanywa na bima ya afya kuhakikisha kwamba Watanzania wanatumia nafasi hiyo kujiandikisha katika mifuko mbalimbali ili kuepukana na tabia ambayo imejengeka ya wengi kuweza kutumia huduma kwa kutoa pesa zao mfukoni. Mwanahabari wetu Idi Uwesu na maelezo zaidi.
La uongozi wa watalii kupitia chama chao kinachojulikana kama Tanzania Tourist Guide Association ni moja ya makundi ambayo mfumo wa kazi zao unawalazimu kuwa ni watu wa kusafiri mara kwa mara wakitembea na watalii, hivyo umuhimu wa kuwa na uhakika wa kupata matibabu mahala popote ni mkubwa. Kwa kuliona hili, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umeingia makubaliano na chama cha waongoza watalii ili kuwawezesha wanachama hawa kujiunga na mfuko, hatua inayoelezwa kuwasaidia kuwa na uhakika wa huduma za afya kwao na familia, kama anavyoeleza afisa utekelezaji wa mkoa wa Arusha, Desderius Buhie.
Kikundi kinachojiunga kwa mwanachama kulipa shilingi 76,800, huyu atapata huduma zote za matibabu sana mwanachama mwingine yoyote wa Mfuko wa Taifa Bima ya Afya. Huduma za matibabu zinaanzia kwenye vifaa, kwenye ada ya uandikishaji, ada ya kulazwa, ada ya vipimo zaidi ya 360, vyote tunavilipia katika Mfuko wa Taifa Bima ya Afya.
Kwa upande wao, waongozi wa watalii hawa wameonyesha kufurahishwa na huduma hii na kusema kuwa moja ya vilio vyao walivyokuwa wakililia kwa muda mrefu vimepata jawabu.
Mwanzoni tulijaribu kupata huduma kama hii kupitia kwenye taasisi nyingine, lakini gharama zao zilikuwa ni kubwa mno, zinafikia karibu kufikia shilingi milioni 1 kwa mwanachama mmoja. Lakini NHIF wamekuja na package ambayo itatuwezesha sisi kulipa fedha kidogo, lakini tukapata huduma kubwa, lakini ambayo haina ukomo.
Tuna uhakika sasa wa kupata huduma bora hasa katika upande wa matibabu. Kama mnavyofahamu, sasa hivi ajali ni nyingi katika nchi yetu, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Mbali na ajali, pia maradhi hayachagui pa kupata, popote pale unaweza ukakutwa na maradhi.
Kwanza niseme kabisa ni kwamba imechelewa kutufikia kwa sababu ni faraja kubwa kuona mtu anatibiwa kwa shilingi 78,000, 76,800 kwa mwaka mzima.
Ni hatua njema kwa sekta ya utalii nchini ambayo kupitia waongoza watalii kama moja ya wadau muhimu wanaofanya sekta hii kuwa na mchango mkubwa katika taifa. Hivyo huduma kama hizi ni muhimu si tu kwa sekta, lakini hata kwao kama Watanzania wa kawaida. Idi Uwesu, Azam TV, Arusha.